Jumatano tarehe 31 mwezi wa kwanza 2018, ni kusomea kurasa za mwisho za magazeti ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza leo Jumatano ni gazeti Mwananchi ambalo linapambana na habari kubwa inayosema mabao ya Okwi Yanga ligi kuu. Na habari nyingine nasema penati za inusuru Yanga kombe la FA. Kukiwa na habari picha hapa ya wachezaji wa Yanga, mchezaji wa Yanga pamoja na ule wa ihefu FC wakiwania mpira. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Rafael Rostand wa inusuru Yanga, ihefu FC yaonyesha ubora FA, Azam yafanya kweli. Na habari nyingine nasema Zlatan akitaka aondoke, asema Mourinho. Ronaldo ataka kutua Chelsea. Na habari nyingine nasema Mahrez Lulu Arsenal, Aubameyang akitua. Na habari nyingine nasema Messi Suarez wamfikisha Valverde kwa Guardiola. Gazeti la Raia Mwema linasema Kongole Mr and Mrs Magufuli, kwa na habari picha hapa ya huyu mwanadada wa Stara Juma. Simba moto, Yanga nchecheme. Hilo ni gazeti la Raia Mwema Jumatano ikisema Kongole Mr and Mrs Magufuli na Simba moto, Yanga nchecheme. Gazeti Mtanzania katika upande wa michezo yenyewe inapambwa na habari picha ikiwa inaonyesha wachezaji wa Yanga pamoja na kipa huyu ni Youthe Rostand wakishangilia baada ya dakika 90 kukamilika, baada ya ile swala zima la matuta kukamilika. Rostand yaibeba Yanga FA baada ya kupangua penalti mbili. Yanga yashinda kwa mbinde. Hili ni gazeti la Habari Leo likiwa limepambwa na habari picha kubwa hiyo na habari hiyo kubwa, na habari picha hapa inaonyesha mchezaji wa Azam FC akiwania mpira katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Azam ya Elima Shupavu FC 5-0. Na gazeti la Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga watasimulia Ihefu, wataisimulia ihefu FC. Yanga wataisimulia ihefu FC. Azam FC yatisha. Azam FC yatisha Moro, nyingine mbili za VPL za aga kombe la shirikisho. Soka la wanawake lapigiwa chapuo. Diamond aponda bifu. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema staili hii kwa staili hii, huu ni mwaka wa Okwi. Kocha afunguka kila kitu ampa target. Kocha afunguka kila kitu ampa target. Wakishinda mechi sita zijazo tayari mabingwa. Miujiza ya Rostand yaibeba Yanga, Simba wanuna. Aubameyang atua mazoezini Arsenal kutambulishwa rasmi leo. Simba yagomea mechi ya Azam da. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Mourinho ampa kazi Sanchez. Kazi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako hili la Championi Jumatano uweze kujua kwa undani. Aubameyang atoa mazoezini Arsenal. Na habari nyingine anasema nimekwenda sehemu sahihi, asema Sturridge kwamba amekwenda sehemu sahihi. Na gazeti jingine, gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Okwi Boko wataka bao moja la Yanga. Sanchez kama kawa, Lukaku hatihati. Batambuze na Yanga kuna jambo. Inaonekana kwamba Yanga wanamuania Batambuze kutoka Singida United. Sasa gazeti nasema Batambuze na Yanga kuna jambo. Rostand aipeleka Yanga robo finali FA. Apangua penalti mbili. Kwa nini Wema na Diamond hawachokani? Hii ni habari nyingine katika gazeti hili la Championi. Niko radhi kwenda Yanga, asema Sure Boy. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Dimba unapambwa na habari kubwa inasema mambo kunoga, Aubameyang ni wa Arsenal, Giroud huyo Chelsea. Na habari nyingine anasema sina ugomvi na Cavani jamani, asema Neymar. Mashabiki wa Liverpool, hebu msikieni Jurgen Klopp anasemaje? Nunua basi gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi.
Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii. Asante sana na Jumatano njema.